Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, usiku wa kuamkia leo ametangaza kujiuzulu nafasi yake ya uwaziri wa utalii na mambo ya kale. Kwenye video hiyo, Waziri Simai amesikika akisema:
Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa usiku huu tarehe 25 mwaka 2024 nimeandika barua rasmi kwenda kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujiuzulu nafasi yangu nikiwa waziri wa utalii na mambo ya kale kuanzia leo. Nimefikia uamuzi huu ambao hapa kwetu si rahisi katika utamaduni wetu, kutokana na imani yangu kwamba jukumu nambari moja la wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wakiwemo mawaziri ni kumsaidia katika kutekeleza ilani ya chama, na inapotokea mazingira yasiyo rafiki katika kutekeleza jukumu hilo muhimu kwa ustawi wa wananchi, ni vyema kutafuta jawabu kwa haraka ili kazi ya kuwaletea wananchi maendeleo iweze kuendelea na hata ikibidi kukaa pembeni. Mimi nimefikia uamuzi huo mgumu wa kukaa pembeni. Namshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuniamini, kuniteua kutumikia Wazanzibari katika nafasi hii. Nitaendelea kuwa mtiifu kwa serikali pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Wakati wote nitakuwa tayari kutoa ushauri wowote utaohitajika kwa serikali ili kuhakikisha ilani ya chama chetu inatekelezwa kikamilifu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kazi iendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na kwa ajili ya nafasi hii ambayo imekubalika mbele zake, lakini nikiwa na ujumbe unaosema kwamba awamu hii ama serikali ya CCM ambayo bila shaka ndiyo inatembea kwenye nembo hiyo, jaribuni kujichunguza sana. Kitendo cha huyu waziri wa utalii kujiuzulu wa Zanzibar, mnatakiwa mjiulize. Na katika moja ya vitu ambavyo niwaambie ndugu zangu kwamba ikiwa katika utawala wote ambao mtu ataushika na watu wanaanza kuwa na namna nyingi ambazo aidha ni za kuwa na mashaka kuongea, na hata maandamano haya ambayo yametokea Chadema, lakini pia hata na maandamano ambayo watu wengi wakusudia na wanaumia, inatakiwa utawala huo ujiulize sana ya kwamba kwa sababu wanadamu hao wanavyowaona ni kwamba wana akili timamu. Wanajua ya kwamba mambo haya si sahihi, lakini kama utawala fulani utakuwa ukiingia na watu wanakuwa namna nyingi za kuwa ni kama wananyanyasika, wanaona ya kwamba wanavyoongozwa sivyo, imekupasa wewe mkuu wa nchi kukaa chini na kujiuliza kwamba ni kwa nini kwangu mimi ndo itokee ya namna hii, ni kwa nini kwangu mimi ndo yanatokea mambo kama haya, yaani ni kwa nini kwangu kwenye utawala wangu ambao ninaumiliki mimi ama ambao ninauongoza, ni kwa nini mambo haya yatokee? Kwa nini kwa mwingine hayakuwa kufikiria mambo ya kuandamana ama mambo ya watu kulalamika, kujiuzuru viongozi baadhi wa nchi? Sasa ni maneno ambayo wakati mwingine yanaweza kuwa ya kawaida sana, lakini yana maana sana ya kwamba ikiwa kutatokea utawala ambao watu wanakuwa hawatamani kujiuzuru, lakini baada ya utawala fulani ambao unakuwa aidha ni wawawe mtawala uliotawala, watu wanaanza kujiuzuru, watu wanapanga maandamano, watu wanakuwa ni watu wa kufungwa, watu wanauawa, watu wanakuwa na vitu vinapanda ghali juu, vitu vinapanda bei, yaani mambo yanakuwa hayaeleweki. Inatakiwa ukae chini ujiulize, si kana kwamba wanakuonea na wala si kana kwamba wanakuwa labda aidha wana nani na chuki na wewe ama kuonea shauku ama tamaa ama kuonea wivu, lakini wanadamu wote waliokaa nje wanajua na wana akili timamu kwamba nini kinaendelea, lakini pia wanafahamu kabisa kwamba nchi hii ilitakiwa kwa namna gani. Kwa hiyo mimi nizidi kuwaonya sana ya kwamba utawala huu wa CCM na hasa awamu hii, jichunguzeni sana. Na mimi toka utawala huu umeingia ndio wakati ambao utawala ambao alijiuzuru Job Ndugai, lakini pia ndio utawala ambao Daniel Chongolo katibu wa CCM Huyu alikuwa spika wa bunge Job Ndugai akajiuzuru, lakini pia Daniel Chongolo alikuwa katibu wa CCM naye pia amejiuzuru. Bado anaendelea kuangalia kwamba wako watu wengi ambao wanatamani kufanya hivyo na hata imefikia huyu wa Zanzibar naye kujiuzuru. Maana yake ni vyema mtu ashuke, lakini gari si inapoenda kwa mwendo kama huo ambao watu wengi walalamika. Mimi niseme ya kwamba aliwahi kusema Yesu ya kwamba itakufadia nini mtu akiupata ulimwengu wote ukapata hasara nafsi yako, ya kwamba ikiwa utaona mambo hayaendi vizuri, ni bora uvue kiatu hiki uweze kutembea tu kwa miguu ya peku, kwa sababu naamini ya kwamba machozi na kilio cha wanadamu hakitaweza kuja kuwa bure. Lakini utawala huu jiangalieni sana, jaribuni kujitathmini sana kwamba ni kwa nini watu wengi hujiuzulu, ni kwa nini watu wengi wanakuwa namna fulani ambazo zinakuwa ni kama hupelekea migogoro fulani baada ya utawala fulani. Yaani wewe jiulize tu ya kwamba just imagine ya kwamba hata kama ndo wewe upo kwenye familia ya kwamba anapokuja mtu fulani mambo yanakuwa yaendi. Pia jiulize kwamba kwa nini kwenye utawala ambao nikishika mimi watu huwa namna nyingi za kutaka kujiuzuru, watu wanaanza kupanga hata maandamano ambayo ilikuwa si rahisi kwenye nchi ya Tanzania. Watu wanauawa wengi, shida inakuwa nyingi, vitu vinapanda bei, vitu vinapanda bei. Sasa utawala huu jiangalieni sana, awamu hii ya sita hasa kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia na hata Zanzibar kwenye upande wa CCM, jiangalieni sana jinsi mnavyoendesha nchi sivyo kabisa, na ndio maana watu chukua hatua ambazo zinakuwa aidha za kutaka kupelekea kama utapata uweni. Lakini kwa hapa tulipo tunahitaji Mungu, tunahitaji mabadiliko katika maisha yetu na katika utawala wote. Yangu ni hayo, jichunguzeni sana. Kwa nini watu wengi huchukua maamuzi ambayo hupelekea hata umauti ama hupelekea namna nyingi ambazo zinakuwa zitafanya tu ya kwamba huyu mtu wala amalize hasira yake. Lakini jiangalieni sana utawala huu. Amen.